Hujambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi. Na mtazamaji, tumefululiza hadi kaunti ya Mombasa. Mmekuwa mnatuulizia Mheshimiwa Hemedi Said alienda wapi? Mtazamaji, ni jukwaa hili ambalo tunaweza kukuletea wale watu uliowaenzi ili uweze kusikia kutoka kwao wanachokifanya kwa sasa. Tumemtembelea Mheshimiwa Said Hemed ambaye alikuwa wakati mmoja mbunge wa Kisauni miaka 20. Vilevile alikuwa balozi ambaye aliwakilisha Kenya nchini Saudia na mataifa mengine jirani kwa miaka 5. Vilevile alikuwa naibu wa rais. Atatuambia siku hizi anafanya nini, mtazamo wake kuhusiana na siasa za sasa na siasa za wakati wake. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli. Asante sana kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Wakenya wamekuwa na kuulizia umenyamaza sana, wanataka kujua unafanya nini siku hizi. Ndio maana tumekuja Mombasa kukutafuta na tunasema asante sana kwa kuweza kufungua milango ya nyumba yako, kuweza kutukaribisha na kutenga muda wako kuweza kuzungumza nasi ili Wakenya wapate kujua siku hizi uko wapi na unafanya nini. Basi waambie Wakenya siku hizi uko wapi, unajishughulisha na mambo gani?
Hivi sasa mimi namshukuru Mola wangu, niko Mombasa, sina mfanyalo, niko macho naenda mbio kuangalia property zangu, na siko tena active kama nilivyokuwa zamani. Natoka asubuhi mpaka midday, kisha basi narudi nyumbani until the following day, unless kutokee jambo ambalo ni la dharura sana, siwezi kusema sendi, ndo hutoka usiku nkaenda, lakini otherwise niko hapa hapa nyumbani.
Naam. Naam.
Na vile vile sisafiri sana kama vile zamani. Kwa huu ugonjwa wangu huwa nenda sana India for check up.
Ulipoacha siasa, maisha yamekuwa tofauti vipi? Kwa maana wanasiasa, mtu kama amezoea maisha haraka haraka, unaacha siasa, maisha yanaenda chini kidogo. Je, imekuwa vipi kwako?
Mimi nilipoacha siasa niliingilia biashara. I was active in business, lakini Mungu mwenyewe ana yake. Nikaja nikapata spinal problem,
Pole.
nikawa siwezi kutembea.
Pole sana.
Nikaondoka nikaenda India, nikafanyiwa operation, nikatiwa tubes kwenye disc ambazo ziko ndani ya spine, na kwa sasa kwenda ama kwa bakora au kwa hii nilipata London, ndo basi nikawa I'm no longer active kwa sababu sijiwezi, siwezi kuwa active, kutembea kwenda huku kwenda huku siwezi, ila mahali wenda kwa gari pap watoka pap, basi namna hii yawezekana, lakini kwa kutembea kwa muda mrefu haiwezekani. Kwa that is the only reason ilinifanya mimi ku stop activeness in business, in politics, in everything. Naangalia afya yangu na namshukuru Mola, nipata vijumba hivi, napata rental income, I can look after myself.
Naam, Mheshimiwa, ndio ulistaafu, lakini vile tumekuja hapa tumeona wageni wakiingia na kutoka, wanaingia wakitoka. Ndio inasemekana kwamba once a politician always a politician. Watu hawaachi kuja kwa sababu wewe hauwawakilishi wakati ule. Lakini kuna baadhi ya wale ambao wamestaafu, watu wakija kwao kutafuta misaada wanawaelekeza kwa mbunge wa sasa. Je, unafanya hivyo?
Asimlekezi mtu kwa mbunge yoyote, na wafanyia mimi mwenyewe kile mwezacho. Niko mimi na rafiki zangu, kila term tunatoa pesa za kuwasaidia watoto hapa wanaokuja na wazazi wao ambao hawana uwezo wa kulipa school fees. That I do every term. Vile vile ikija kama hivi Ramadhani, tunajaribu kufanya chakula, tunafanya chakula cha watu 200.
Maisha yalikuwaje kama balozi na uliwakilisha Kenya katika taifa lipi?
Kama balozi tulikuwa kule, there was, to be very frank, tulifanyia kazi Moi. Nilifanyia arrangements, akaja kule Saudia for a visit twice during the 4 years I was there, na tulifanya wakasaidia various projects here. Takueleza various projects here zilisaidiwa na wao, si complete, kwa sababu projects ambazo ni complete wao wajenga na hawataki msaada wa mtu, msikiti na madrasa.
Naam.
Hizi institution mbili wao wanajenga mpaka kumaliza, lakini kama ni projects nyingine wao wanatoa msaada. Sasa nyinyi wenyewe kutumia ule msaada na nyinyi kuongeza kumaliza.
Mheshimiwa, ulikuwa mbunge wa Kisauni kwa miaka 20. Ina maana kwamba wakazi wa hapa walikupenda sana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni nini ulichokifanya kwa wakazi hawa wa Kisauni ili wakupende hivyo ambacho sasa ukiangalia unajivunia?
Kwanza mimi ndio nimemleta Sheikh Khalifa ambaye sasa ndiye president wa UAE, akajenga Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa School, kisha Islamic Center, kisha school nyingi kama Serani Secondary School nimeifanya mimi, Mbaraki Secondary School nimeifanya mimi. Kwa hivyo we did a lot.
Mheshimiwa, tuzungumzie ubunge wa sasa na awali. Kuna tofauti ipi kati ya mbunge wa leo na mbunge wa enzi zako? Ama mbunge wa...
Tofauti kubwa, tofauti kubwa.
Naam.
Ubunge wa sasa ni kupenda kwako. Kuna wengine kweli wanafanya bidii na kuna wengine hata hawajali. Na sasa wajua, zamani you don't represent the island only, you have the island part of it and the mainland in every constituency, isipokuwa Mvita, lakini Kisauni, Likoni na Changamwe, sote sisi we were representing the island part of it, and the biggest part is the mainland. Kwa hivyo tulifanya kazi kubwa,
Tuzungumzie upande wa pesa kuwasaidia wakaazi. Je, mlikuwa mnapewa kiasi gani cha pesa? Kwa maana wabunge hata sasa wanalalamika, wanasema pesa ni kidogo. Ukiangalia vile vile hata wanataka nyongeza ya marupurupu ya nyumba kwa shilingi la 250,000.
hata mshahara, hata mimi nastaajabu hivyo wanavyopata hawa MPs wa sasa na nilivyokuwa tukipata sisi, hata wewe kumwambia mtu ni aibu. Haki ya Mungu, we were getting very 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 small salary, na hiyo ukiitia pamoja na allowance na ukiitia pamoja na mambo mengine yale, there wasn't much. Lakini mimi nawashukuru Wale watu ambao walikuwa nikideal nao ambao matajiri walikuwa wakinisaidia sana kwa project, tukifanya sana pamoja, wakija wakinisaidia. I thank them for that.
Tuzungumzie uhasama wako ama kati yako na Karisa Maitha. Wakati mmoja hata mkajipata ama ikasemekana mlikabana koo, ni nini ilikuwa inasababisha uhasama huu mkubwa?
Maita nitakwambia, ndani ya mkutano yeye alikuja akataka kuingia kwa nguvu ndani ya mkutano, tukamwambia uingii wewe, kualikwa wala mkutano kuhusu. Ndio kafujo likaanza, tukashikana nini, lakini watu wakatuondoa. Basi na angalia, zamani binadamu anakuwa judged na supported kwa what you do to the public personally and what you do for them in institution kama education, health, ni namna hii. Utafahamu? Sasa I thank God I had some connection with people that I knew before in Arabia. Walikuwa wakinisaidia financially tukifanya projects hapa. Sasa ile ndio nileta balaa na Sharif Nasir. Ushafahamu? Mi nafanya, yeye hazipatikani pesa za kufanya, lakini tunamwombea Mungu yale mambo ya kivijana vile, Mungu atusamehe.
Haya, tuzungumzie KANU. Kuna wakati ambapo KANU walikutimua kwa muda, ilikuwaje?
Ndio huo ehe, tulitimuliwa kwa sababu tulikuwa twamuunga mkono at that time Charles Njonjo, ushafahamu? Na hawa jamaa walikuwa hawataki, ndio ikaja baada yote, ushafahamu maana. Lakini hatukwenda against the party, against individuals in the party, ushaelewa bwana?
In the party.
Basi lakini kisha nkarudishwa na nkawin tena wa MP the last time. Na sisi mara ya mwisho tulikosa sababu Bwana Moi alikwenda muunga huyu Uhuru, akamwata nani Odinga, Kalonzo Musyoka, wale wote wengine waliokuwa na yeye aliwawata, kena akamfuata Uhuru, wale wakaja wakamuunga mkono Kibaki, sisi tukenda.
Tuzungumzie basi uhusiano kati yako na Mzee Moi.
Alikuwa mzuri sana sana, sana, tumshukuru. Hakuna jambo mwanangu ambalo lina raha tupu, lakini lazima kuna katika kila jambo, hata wewe ukafanya nini kazini kwako wewe, itakuja mtu aje akufanyie mambo ambayo si sawa, lakini kwa roho yake na wewe mwenyewe hakupendi, bila kukumkosea wala kumfanyia ubaya wote. Basi haya ni mambo katika kila jambo lazima kutokea misukosuko, and that is what happened.
Najua kwamba unafuatilia sana taarifa kila jioni, unasikia handshake, unasikia handshake. Hii handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, kuna baadhi ambao wanaikosoa wanasema imemaliza upinzani, lakini kuna baadhi ambao wanasema imeleta Wakenya pamoja. Maoni yako wewe, unaonaje hiyo handshake?
Hii handshake ya Uhuru na Odinga.
Naam.
Sasa angalia, huyu Raila ataka upresident, Amejaribu mara mbili tatu, hajafaulu. Sasa atafuta kwa njia nyingine, ushafahamu? Kwa hivyo handshake lazima iweko. He has tried the other side of it, it did not work. Sasa wajaribu upande huu wa pili, angalie, labuda tutaona between now and 22 what will go on. Itawagawanyisha, bado haijaanza sasa, lakini in the long run itagawanyisha bila shaka.
Na kuna baadhi ambao wanapendekeza katiba ifanyiwe marekebisho fulani. Sijui mtazamo wako ni upi?
Wataka kurekebisha section gani au jambo gani ndani ya constitution ambao wao wataka ibadilishwe, na tujue ndio tuweze kucomment kitu gani chataka kubadilishwa. If that comes out in light, then people will comment.
Hatuwezi kamilisha mahojiano haya kabla ya kuzungumza kuhusiana na maisha ya mwanasiasa. Kuna baadhi ambao wakimwona mwanasiasa wanataka kuwa wabunge, wanataka kuwa waziri na kadhalika, lakini hizi nyadhifa zina changamoto zake. Je, ni changamoto zipi ambazo ulikabiliana nazo kukupeleka kufikia kiwango kwamba kidogo hata ujutie kwa mwanasiasa?
Huna happiness wala peaceful life wewe na familia yako, wanajua time yote, time yote. Unajua mimi hivi sasa si mwanasiasa, si mbunge tena, si lolote. Saa 8 washakuja, saa 11 washakuja, saa 1 usiku washakuja, mpaka nazuia sasa watu wote, kila nitakaye mimi ni saa 2:30 asubuhi. Ikiwa hukuja hapa, askari wangu hana ruhusa kukurudi kukuja kukuata kuja kuniona. I'm retired. I can't continue. Lakini asubuhi, whatever you come with, I'll see you, tuzungumze, niangalie, naweza kukusaidia, ahlan wa sahlan, nitakusaidia.
Na mheshimiwa, ushauri wako kwa Wakenya tukimalizia, na vile vile kwa serikali ama viongozi katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Suala ni kwamba watu waichukue nchi yetu mbele kuliko siasa. We have to fight for the country ili tuweze kuendelea kwa maisha mazuri na bora zaidi kuliko nchi jirani zetu. Ufisadi uondoke, watu wasiweke fikra na mawazo yao katika ufisadi, kujaribu si sawa, unaiangamiza nchi. Kwa hivyo tunaomba wote walioko ndani ya siasa na ambao hawako ndani ya siasa waiweke nchi yetu ya Kenya ndani ya roho zao, iwe ni kama mali yao, kuihifadhi na kuijenga, kuipeleka mbele kama inavyostahili.
Shukran sana mheshimiwa kwa kuweza kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi. Wakenya nadhani wameridhika kuweza kusikia pale ambapo upo, unachokifanya sasa, na vile vile umetoa ushauri wenye busara sana kwa Wakenya kwa jumla na vile vile viongozi. Tunasema asante.
Thank you very much.
You're welcome. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika awamu ya leo ya makala ya Wako Wapi, tukiwa hapa Mombasa. Na kama ninavyokuambia kila siku, wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNKenya na vile vile @MaryKilobi, ili iwapo kuna yeyote ambaye ungependa kusikia kutoka kwake, kuna yule uliyempenda sana, alikuwa unamuona kwenye runinga yako kila siku, lakini kwa sasa humuoni, ni jukumu letu kuweza kumtafuta ili tumlete kwako kupitia kwa makala haya Wako Wapi, ili uweze kusikia na kuelewa anachokifanya. Shukran sana. Jumamosi ijayo basi tutakuwa na mgeni mwingine. Sina la ziada. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Kwa heri.